Sherehe za Madaraka kutamatika katika mji wa Bungoma, vijana katika kaunti hiyo wanaitaka tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC kufanya uchunguzi wa haraka na uwazi kuhusu madai ya matumizi mabaya ya shilingi milioni 148 zilizotengwa kwa ajili ya sherehe za Madaraka.
Vijana katika kaunti ya Bungoma wameita mkutano kuwasilisha malalamishi yao dhidi ya madai ya utumizi mbaya wa fedha katika kaunti hiyo. Wakirejelea sherehe za Madaraka ambazo zilifanyika katika kaunti hiyo, vijana hao wanadai kuwa serikali ya kaunti ilitumia zaidi ya shilingi 148 kwa njia ambazo hazikufaa.
After the event, it emerged that the county government of Bungoma spent close to 150 million shillings during this state function. We challenge Governor Kennedy Lusaka to account for this amount, but his explanations left even more questions. We were not convinced.
Vijana hao wameitaka tume ya kupambana na ufisadi EACC na maafisa wa idara ya upelelezi DCI na ofisi ya mkaguzi mkuu wa serikali kufanya uchunguzi kuhusu matumizi ya fedha hizo na kutoa matokeo yao kwa wazi ili waliohusika na visa vya ufisadi kuchukuliwa hatua kisheria.
Sika vijana tumeandikia DCI, EACC and the Auditor General, tumeandikia barua wakuje wafanye uchunguzi wa audit hiyo pesa ilitumika. Sasa tunataka hiyo ripoti iwekwe wazi kwa umma, all the citizens wajue, plus serikali yote, vijana wenzetu pia wote wenye hawajakuwa na sisi pia wakuwe pamoja na sisi.
Vilevile wametaka kuwepo kwa tofauti kati ya miradi ya maendeleo inayofadhiliwa na serikali ya kitaifa na ile ya serikali ya kaunti ili kuimarisha juhudi za kufuatilia miradi iwapo kutakuwa na shida yeyote.
Katika ripoti yetu tumesema tumeomba serikali ya kitaifa inayoongozwa na Rais William Ruto wakuje out clearly, watuambie wakati wanapanga state function kama siku ya Madaraka, county government inafaa kufanya nini katika hiyo shughuli yote, ili tuweze kujua county government walitumia pesa yao kufanya nini. Kwa jinsi tunajua state functions are supposed to be fully funded by the national government, not the county government.
Aidha, walishtumu serikali ya kaunti kwa kupendelea maeneo kadhaa katika kaunti hiyo huku maeneo mengine yakilemaa kimaendeleo.
Ni Gavana Lusaka intentionally ameamua kupeana rasilimali za kaunti kwa njia ambayo si ya kisawasawa. Ukiangalia Sirisia, Bumula na Webuye hawajapata rasilimali zote, hawajapata any serious project. Huko waenda wakati wa matanga peke yake na shughuli za kikanisa. Lakini kuna sub counties kama Kimilili na Mount Elgon ambao wamepeleka pesa zingine huko zote.
Huu ukionekana kama mwamko mpya wa vijana nchini waliochukua jukumu la kuhakikisha utumizi bora wa mali ya umma na serikali tangu kuwepo kwa maandamano ya kizazi cha Gen Z. Brian Tobiko, Runinga ya KU.